Hapa hatuko kwenye kueleza je, yamkinika, yaingia akilini, haingia akilini. Mjadala wetu sio huu. Sisi tunachotaka kueleza, kauli hii ipo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilishwa nyama na akafariki katika mwaka wa 11 baada ya kuila hiyo nyama katika mwaka wa 7 wa Hijiria. Kauli ya pili ni ile inayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikufa kifo cha kawaida kutokana na homa alokuwa ameipata. Sasa hizi ndo kauli kubwa ambazo tunazozipata hapa. Sasa kabla mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajafariki, aliandaa siku chache kabla hajafariki jeshi la Waislamu liende kupambana na Waroma wa Mashariki ambao hawa walikuwa na uadui na Uislamu, na mara ya kwanza palitokea vita katika mahala panapoitwa Muta, wakafariki waliofariki miongoni mwa Waislamu. Mtume akaandaa jeshi la kijana anaitwa Usama bin Zaid. Baba yake huyo Zaid ndiye aliouliwa katika mahala pale Muta pamoja na masahaba wengine. Mtume aliandaa jeshi hili, kijana huyo akiwa na miaka 18 akawa amemfanya yeye kuwa ndio kiongozi wa jeshi hili, aende akapambane na hawa Waroma wa Mashariki. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamrisha itolewe sadaka ya pesa kidogo alizokuwa amezibakiza kabla hajafariki, hizi zitolewe sadaka. Vile vile alielezea nani atakayesimamia maziko yake, na huyo alikuwa ni Ali bin Abi Talib pamoja na Bani Hashim, watu wa familia yake ndio watakaosimamia maziko yake, yani kumuosha, kumvisha sanda, na halafu kila mtu aingie kumswalia mtu mmoja mmoja na azikwe. Na vile vile palitokea tukio ambalo Abdallah ibn Abbas analiita raziyatu yaumil khamis,